Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha One Life. Hii ni episode ya 5. Mungu akubariki ambao umekuwa nami toka episode ya kwanza katika hii season ya kwanza. Na kama wewe ni mgeni, na kukaribisha, unaweza ukasubscribe hapo chini ili ukaendelea na season ya pili kuhusu maombi ya ufanisi. Ipo matayarishoni, ikija kaa tayari, itakuwa ni season itakayobadilisha maisha yako sana kwa habari ya kubadilisha maisha yako, na kusisitiza usikose mfululizo wa masomo hayo. Na siku ya leo katika kipindi cha One Life natamani niseme na wewe katika habari ya kwamba imekupasa kufanya yale ambayo unatakiwa kufanya leo, ama unatakiwa kufanya leo hii. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4, Yesu Kristo akauliza wanafunzi wake ya kwamba ni nani alitenda dhambi? Je, ni huyu kipofu au wazazi wake? Yesu Kristo hakutaka kushughulika na kipofu, hakutaka kushughulika na wazazi wake, ila akawaambia neno moja la msingi ambalo litakufaidisha na wewe siku ya leo. Yesu akawaambia, imenipasa kuifanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, kwa sababu usiku unakuja hakuna atakayeweza kufanya kitu chochote. Ngoja nikwambie kwa ndugu yangu, ngoja nikwambie, kuna wakati utakuwa na kila kitu, utakuwa na fedha, utakuwa na mali, utakuwa na majumba, utakuwa na maisha, utakuwa na mke, una ndoa nzuri, utakuwa na mume, lakini utakosa kitu kimoja, utakosa nguvu ya kufanya ambacho unatakiwa ufanye siku ya leo. Hivyo unachotakiwa kufanya siku ya leo, fanya siku ya leo. Yesu Kristo alijua ya kwamba alikuwa hahitaji kujua nani mwenye dhambi, alikuwa hahitaji nani, ila alitakiwa afanye kile ambacho kimemleta duniani, akijua kwamba alikuwa na wakati mchache sana wa kufanya, na alijua kwamba maisha ni mara moja tu. Nimekuwa nikikwambia maisha ni mara moja. Alijua kwamba na maisha mara moja tu na alijua maisha yale yakishapita ndio imepita. Hivyo ilikuwa inampasa kufanya kazi zake maadamu ni mchana, kwa sababu kuna usiku ulikuwa unakuja asingeweza kufanya. Na ndio maana baadaye akasema hivi ya kwamba yeye alipokuwa ulimwenguni alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Alijua ya kwamba kuna wakati ataondoka ulimwenguni, kuna wakati ataondoka ulimwenguni ili Roho Mtakatifu aje. Hivyo alijua ya kwamba alikuwa ana wakati wa kufanya tu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hata na wewe pia maisha unakoponoa ni mara moja tu. Jambo ambalo unatakiwa ulifanye, fanya leo hii, usiseme kesho, usiseme kesho kutwa. Ninakwambia hivi, mara nyingi watu wamekuwa wakiwafundisha kwamba pangeni, wamewafundisha kwamba kuwa na shauku, wamewafundisha kwamba kuwe na nia, ila leo tamani nikwambie kitu kimoja. Acha kupanga. Kupanga inatosha, umepanga sana. Nakwambia acha mambo ya shauku. Shauku, umeshakuwa na shauku sana. Hakuna maana ya kuwa na shauku ikiwa hufanyi kile ambacho kwa kusikia shauku ndani mwako. Hakuna maana ya kufanya kuwa na nia ikiwa kama kitu ambacho kama kuwa na nia ufanyi. Hakuna maana. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna maana ya kuendelea kupanga ikiwa umepanga vitu vingi bado hujafanya. Acha kupanga, anza kufanya sasa. Nakwambia umejieleza inatosha. Mara nyingi tumeambiana kwamba eleza maono yako, umeeleza inatosha. Sasa ni saa ya kufanya. Tunatamani tukuone Jumatatu ukifanya, Jumanne ukifanya, Jumatano ukifanya. Tukifika Ijumaa tukiona unayoyafanya katika wiki, tutajua maono yako ni nini. Acha kuongea tena, fanya kile ambacho ulikuwa umeongea. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo alipokuja duniani aliongea mara moja tu. Mara moja tu katika ile Luka aliongea mara moja tu ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema. Alijieleza mara moja. Baada ya pale akaanza kazi aliyotumwa ya kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Na wewe ongea mara moja tu. Ukishaongea mara moja, ingia kazini, fanya, tuone kile ambacho umekisema. Sio kila siku unaongea. Ngoja nikwambie, watu wengi wanaongea ili kuficha ule uvivu wa kufanya vitu. Anajifariji ili tuone kwamba tuko mbele, kumbe tumemwacha nyuma. Acha kuongea, anza kufanya leo hii. Unaongea sana, unapanga sana, unakuwa na shauku sana, unakuwa na nia sana, unakuwa na shauku na hamu sana. Hebu leo hii acha tena, anza kufanya vile ambavyo una shauku, anza kufanya. Ngoja nikwambie, tumekuwa tunapoteza sana muda kwa sababu tunajisahau ya kwamba imetupasa kufanya leo hii. Unapoteza muda kwenye TV, unapoteza muda kwenye kuchati, unapoteza muda katika story. Hivi unajua ya kwamba ule muda unaangalia TV kuna watu wanatimiza ndoto zao? Hivi unajua ule muda unaochati kwenye simu kuna watu wanatimiza ndoto zao? Hivi unajua ule muda uliolala kuna watu wanaamka wanaomba wanapata upako zaidi ya wewe? Hivi unajua ule muda ambao umekaa kwenye TV unaangalia vitu ambavyo havina maana, unaangalia vitu tamthilia, kuna watu ambao wamekaa wanaomba wanamtafuta Mungu, kuna watu ambao wanasoma Biblia, kuna watu ambao wamekaa wanatimiza ndoto zao. Ngoja nikwambie, unapotoka kazini umerudi nyumbani, unakaa kwenye kochi unapumzika. Hakuna kupumzika. Mungu hakupumzika siku ya sita, Mungu alipumzika siku ya saba. Ngoja nikwambie, hujamaliza kazi, Mungu alipumzika baada ya kumaliza kazi. Wewe hakuna kazi uliyoimaliza. Eti unasema unapumzika, pumzika utakapomaliza kazi. Pumzika siku ambayo umemaliza kazi, usipumzike kabla hujamaliza kazi. Huo muda ambao unasema umetoka kazini, unakaa nyumbani tunapumzika, kuna watu ambao wanafanya part time kazi, kuna watu wanafanya part time work, wanarudi nyumbani wanafanya kazi ya ziada. Kuna watu ambao wakitoka kazini wanarudi nyumbani wanafanya kazi ya ziada. Kuna watu ambao huo muda ambao unasema Wapumzika, tunaita weekend. Weekend wenzio na ndio wanahangaika kutimiza ndoto zao. Jumatatu mpaka Ijumaa wanafanya kazi, weekend wanatimiza ndoto zao. Siku ya leo nikwambie kitu kimoja, imekupasa kufanya ya mambo, ujana urudi tena. Huo ujana uko nao urudi tena. Hizo nguvu uko nazo urudi tena. Tumia, imekupasa kuzifanya leo hii. Mwisho wa mambo yote ni kushika sheria za Bwana na kumcha yeye. Amen.